Sala fupi ya uzinduzi wa mtaa Getembe tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Awali ya yote, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa upendeleo wa pekee kwetu sisi kuturuhusu katika siku hii ya leo kushuhudia upanuzi wa kazi yake katika eneo hili. Pia nipende kuipongeza kamati kuu tendaji ya conference chini ya usimamizi wako ndugu mgeni rasmi kwa kuona ipo haja ya kupanua kazi na kurahisisha huduma kwa waumini na washiriki wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na jamii yote ya eneo hili linaloenda kuundwa mtaa kwa siku ya leo. Pia tunakiri kupokea barua ya katibu mkuu wa conference ya Mara ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2022 iliyotujulisha kwamba kamati tendaji ya conference iliyoketi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021 ilipitisha mtaa huu kuwa mtaa kamili kwa azimio namba MC 2021 EXCOM 177. Tunawashukuru sana, maana hii ndiyo ilikuwa tumanio letu sisi waumini na washiriki tunaounda mtaa huu wa Getembe. Ndugu mgeni rasmi, makanisa tunaounda mtaa huu tarajiwa, tunakuhakikishia umoja miongoni mwetu ili kufanikisha azma ya Yesu ya kupeleka injili ya milele kwa muktadha wa Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi la 9, kwa kutekeleza agizo la Mathayo 28 fungu la 19 hadi 20, kwa kutumia falsafa ya kanisa ya 2021 2025 nitakwenda. Hivyo kwa neema ya Mungu tunaomba ushirikiano nasi kama viongozi wetu kutupatia miongozo mbalimbali ama semina ili kufikia mpango mkakati wa kanisa kwa ngazi zote za kanisa. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kwamba mtaa huu Kivuli ulitengwa rasmi mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2021 na unaundwa na makanisa manne ambayo ni Getembe, Kongore, Magoma na Nyamwigura. Pia una makundi matatu ambayo ni Muhuru, Ntaburo na Nyasaricho. Makundi ya Muhuru na Nyasaricho yakihudumiwa na kanisa la Magoma, Ntaburo likihudumiwa na kanisa la Nkongore. Sambamba na makundi hayo, eneo hili linayo maeneo mapya ambayo injili ya Kiadventista haijafika. Ni tarajio letu ya kwamba mara baada ya tamko lako muhimu kwa siku hii ya leo na kupata mtendakazi atakayeshirikiana na viongozi wa makanisa haya, maeneo haya mapya yatafikiwa kwa neema ya Mungu na hata kufanya tawi la shule ya Sabato la Nyamisocho linalohudumiwa na kanisa la Magoma na litatayarishwa kuwa kundi na hatimaye kupangwa kuwa kanisa. Jumla ya washiriki ndani ya makanisa haya ni kama ifuatavyo: Magoma washiriki 348, Nyamwigura washiriki 218, Getembe washiriki 268, Kongore washiriki 292. Jumla ya idadi ya washiriki katika makanisa haya yote ni 1126. Aidha, tunapenda kukumbushia maombi yaliyoletwa ofisini kwako kuhusu makundi ya Muhuru na Nyasaricho kupewa hadhi ya makanisa pale yatakapokidhi vigezo. Ndugu mgeni rasmi, mara baada ya maelezo hayo machache, nichukue nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa watumishi wa Bwana, wachungaji wetu wapendwa, Pastor Abieza Ntahari, Pastor Zefa Ayugi, Pastor Jeremia Gasaya na Pastor Mafunzoni Benjamin Wanchara, ambao jitihada zao, ushauri wao na maombi vimetufanya kufikia mafanikio ya kuitwa mtaa Kivuli na hatimaye mtaa kamili leo. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, shukrani hizi za dhati pia zimwendee Profesa Ainori Gesase ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa kutoa makazi kwa ajili ya mchungaji kuishi, kuwahifadhi wageni hasa wachungaji wakati wa makambi, kwa nyakati zote za makambi katika mtaa huu Kivuli. Pia ametoa baadhi ya vifaa vya ujenzi wa nyumba ya mchungaji inayoendelea kujengwa. Mungu ambariki sana. Ndugu mgeni rasmi, hatuwezi kuwasahau kama washiriki wote wa mtaa Kivuli Getembe pamoja na wale wa mtaa Mama Utimbaru kwa jitihada zao za dhati na moyo wa kujitolea wanaoendelea kuonyesha katika kazi ya Bwana, ikiwa ni pamoja na kutoa mali zao kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ninavyowatazama wahudhuriaji hawa wageni waalikwa katika tukio hili la uzinduzi wa mtaa na waumini wa mtaa Getembe Kivuli pamoja na mtaa Mama Utimbaru, wanayo hamu ya kuweza kufanya kitu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji inayoendelea kujengwa. Hivyo kwa heshima kubwa tukuombe utuendeshee harambee leo ili tuweze kupata fedha ya fundi wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji, ambapo uhitaji wetu ni kupata milioni 2 yakiwa ni malipo ya fundi awamu ya kwanza. Pia ikikupendeza, tunaomba ofisi yako iweze kutushika mkono ili kuongezea nguvu katika ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Mungu akubariki sana. Ndugu mgeni rasmi, kufuatia ombi letu la kupewa mtaa, ofisi yako ilishauri na kuelekeza juu ya matoleo kwamba angalau kila mwezi matoleo ya zaka yasipungue 1,500,000. Hata hivyo, kwa kuzingatia hili, naomba kukujulisha kuwa wastani wa matoleo kwa miezi miwili ya Januari na Februari mwaka 2022 kwa mtaa Kivuli Getembe ni shilingi 1,539,715. Kwa taarifa hii ni dhahiri kabisa kuwa tukipewa mtaa kamili tutaweza kuusimamia vema. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa conference Mchungaji George Ezekiel Ojwang, mara baada ya maelezo na taarifa hii muhimu iliyokupatia picha halisi ya kazi katika eneo hili, ni kuombe kwa heshima uweze kusema na hadhira hii kwa kadri Roho wa Mungu atakavyokuongoza kutamka, ili umati huu uweze kusikia sauti ya Mungu na kutuelekeza kwa mambo matatu muhimu leo: kuzindua jiwe la mtaa, kuweka jiwe la nyumba ya mchungaji, na changizo kwa ajili ya kupata malipo ya fundi wa ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Ndugu mgeni rasmi, sasa nichukue fursa hii kukuomba na kukukaribisha rasmi katika Ndugu mgeni rasmi, sasa nichukue fursa hii kukuomba na kukukaribisha rasmi kama kiongozi wa kazi katika jimbo hili na halaiki hii ya watu wa Mungu na kuwapatia mambo muhimu kwa ustawi wa kazi ya Bwana, kisha kutoa tamko kuhusu kituo hiki kipya cha kazi ya Mungu katika ukanda huu wa Getembe. Risala hii imeandaliwa na kamati ya risala na ratiba na kusoma kwenu na Mwalimu Anton Charles na
Simeon Joseph.
Nina wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Bwana apewe sifa. Habari za tangu mwaka jana. Basi nayo heshima kubwa sana mbele za Mungu na mbele zenu kupata nafasi hii ya pekee kuja kwa ajili ya ibada hii maalum ya kuwatangazia rasmi mtaa wenu mpya wa Getembe. Na kabla ya hapo, pokeeni salamu nyingi kutoka makao makuu ya conference yenu ya Mara. Nilipokuwa nikiagana na watumishi pale siku ya Ijumaa, basi niliwaeleza kwamba nitapata nafasi ya kufika hapa baada ya kumaliza huduma pale Nkende. Tulikuwa tunawapa mtaa mpya, lakini pia Kule Sirari Guitirio pia tulikuwa tunawapatia mtaa kivuli. Lakini basi nikawaambia baada ya hapo nitakuja tena hapa Getembe. Waliwasalimu sana. Je, mnapokea salamu hizo? Basi Bwana apewe sifa. Leo nimekuja hapa kwa sababu maalum tatu. Jambo la kwanza, nitawaeleza kwa nini tuko hapa, lakini pia nimekuja kuwatambulisheni mchungaji wenu mpya wa mtaa atakayekuwa mchungaji wa mtaa mtakaotangaza hivi karibuni. Lakini pia baada ya kuwatambulisheni mchungaji, pia nitatangaza rasmi jina la mtaa wenu. Na baada hapo tutakuwa na maombi maalum na tutakuwa tunaelekea mwisho. Tutatoa hotuba fupi, na baada ya hotuba fupi basi mtaa wenu tulikubaliana ya kwamba mweze kuwa na makanisa ya Magoma, kanisa la Nyamuigura, kanisa la Getembe lenyewe, alafu pia na kanisa la Nkongore. Na makanisa haya yenye jumla ya washiriki 1126. Hayo ndio makubaliano ambayo tulikubaliana kwamba hayo makanisa pamoja na makundi yake ambayo mmeyataja, hayo pia yatajumuishwa pamoja wakati tukiendelea kufanya mikakati ya hayo makundi mliotaja katika risala yenu. Tunatafuta utaratibu ya kuyapanga pia kwa makanisa. Na kwa hivyo leo niko hapa kuwapatieni mtaa. Tunaposema mtaa ina maana gani? Tunaposema mtaa ni muunganiko wa makanisa tajwa ambayo nimeshayataja chini ya mchungaji wa mtaa ambaye baada ya muda si mrefu pia nitamtaja mbele yenu, na ya kwamba kwa umoja wenu kwenye mtaa wenu mtafanya kazi kwa ushirikiano, kwa kufuata taratibu zote za kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kwa kutumia Biblia, kwa kutumia miongozo ya kanisa au sera za kanisa au taratibu za kanisa, mwongozo wa kanisa, zamani tulikuwa tunaita kanuni za kanisa. Na kitu kingine, mkitumia pia vitabu vya roho ya unabii kama ambavyo imani yetu imejengwa katika roho ya unabii. Na kwa hivyo mtafanya kazi chini ya mambo hayo yote, na mkizingatia upendo, umoja na ushirikiano, mkiimba wimbo mmoja chini ya mchungaji wenu na mtaa ukiwa chini ya uongozi wa conference ambayo ni Mara Conference, chini ya union yetu ya kaskazini mwa Tanzania, lakini pia chini ya division yetu ya Eastern Africa Division na makao makuu ya kanisa General Conference. Kwa hivyo tutafanya kazi kwa kufuata maagizo na maelekezo yote kutoka katika ngazi za juu. Kwa hivyo mtaa, kwa kuwa nimewaambia ya kwamba ni muunganiko wa makanisa, ninaamini ya kwamba mtakapopewa mtaa, basi mtaa wenu mtautunza vizuri. Amina.
Na mtaa wenu mtaulea vizuri, na utakuwa ni mtaa kielelezo, mtaa mfano, tena mfano wa kuigwa na mitaa mingine. Na makanisa yenu yatakuwa ni makanisa yenye nguvu, makanisa ambayo ndani ya waumini mtakuwa na element ya maombi mengi, watu wa maombi, watu wanaojinyima, watu wanaojitoa, watu walio waaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka, watu wanaosikia maagizo na maelekezo kutoka ngazi za juu. Mtafanya vizuri sana. Tumeona kwa muda mfupi tangu mwaka jana tulipowapa mtaa Kivuli, kazi mlioifanya si haba, tunawapongeza sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba tunapoelekea kuwapatieni mtaa, basi naamini ya kwamba mtafanya bora zaidi, mtafanya kwa nguvu na juhudi zaidi kuliko huku nyuma, huku mlikotoka. Na kwa sababu hiyo sasa ni chukue nafasi hii kumtambulisha rasmi mchungaji wenu mpya ambaye baada ya muda tu si mrefu sana, leo hii hii atakuja na mtaonana naye. Yuko njiani na wakati wowote basi atafika hapa, lakini nitamtaja jina lake. Yeye anaitwa Mchungaji Isaac Edward. Huyu ndiye mchungaji wenu ambaye atafanya kazi pamoja nanyi hapa kwa kipindi chote ambacho Mungu atakuwa ameruhusu aweze kukaa hapa. Yeye alimaliza elimu ya sekondari, na baada ya elimu yake ya sekondari alijiunga na uinjilisti ulei, lakini ilipofika mwaka 2011 basi alikuwa amehitimu masomo yake ya diploma katika chuo kikuu cha Arusha. Lakini tena Mungu akamsaidia, ilipofika mwaka 2017 basi alimaliza masomo yake ya juu ya degree ya kwanza katika fani ya theolojia ya uchungaji. Na mchungaji huyu alipomaliza masomo yake aliendelea kujitolea kufanya kazi kama mchungaji, lakini kwa njia ya kujitolea. Kwa hivyo mwaka juzi tulimpeleka kwenye kituo kinachoitwa Mugeta. Mugeta iko kule mtaa wa Ikizu. Nadhani wengi wenu mnapafahamu Ikizu. Kwa hivyo alikwenda pale akajitolea kama mchungaji wa kujitolea, lakini basi kamati iliyoketi kama nilivyowaeleza, basi ilipendekeza jina lake kwamba sasa aje awe mchungaji wa mtaa huu wa Getembe. Basi huyo ndiye mchungaji wenu, na kama nilivyowaambia basi atakapokuja basi mtamuona. Na kwa hivyo awali ya yote, kabla sijatangaza mtaa, nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote walioshiriki kuongoza mtaa huu, nikianzia kwa mchungaji aliyekuwa mchungaji wenu wa mtaa, Mchungaji Jeremiah Gasaya Chacha, ambaye pia amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anafanya kazi kama mchungaji wa mtaa wa Utimbaru, lakini pia akifanya kazi akiongoza pia na mtaa huu Kivuli. Amefanya kazi kubwa, na mzee, tunakuombea baraka za neema ya Bwana na nyumba yako. Mungu aendelee kukuongoza. Lakini pia ni wapongeze na kuwashukuru sana wazee wa kanisa wote mlioshirikiana nao kuhakikisha kwamba mnakuza makanisa yetu haya tuliyokuwa tumeyafikiria mapema, ili waweze kufikia hadhi angalau watoke mtaa Kivuli wafikie katika hadhi ya mtaa kamili. Bila kumsahau mzee Ainon Gesase ambaye pia amefanya kazi kubwa sana. Yeye amekuwa ni mwinjilisti mtangulizi kama kijana wa wazee mzee Gesase yule ambaye ndio baba yao. Mimi nilimfahamu zamani ile miaka ya 73 74 nilimfahamu. Yeye naye pamoja na ndugu zake wamefanya bidii kubwa sana kuhakikisha kwamba mission inajengwa katika maeneo haya. Kwa hivyo tunawaombea baraka za neema ya Bwana pamoja na ukoo wote na ndugu wote, bila kusahau pia hata familia ya marehemu mchungaji Sabai. Nimefurahi kumwona mama yuko hapa, na yeye alipokuja upande huu alikuwa na makusudi kwamba siku moja kanisa lijengwe jirani yake, hata mtaa uwepo. Kwa hivyo alilala, lakini bado wamelala, lakini wangali wakinena, wakiona matokeo makubwa yanayoendelea kutokea. Kwa hivyo tunawapongeza sana hiyo familia kwa umoja wenu pia washiriki, mkashirikiana hasa hapa kupafanya hapa Getembe kuwa mission. Ikatokea kanisa likajengwa, likatokea kanisa la watoto likajengwa ambayo ndiyo shule, lakini ikatokea tena pulpit kubwa nzuri, lango la maji, mahali pa hotuba nayo ikajengwa. Lakini haitoshi, bado tena familia hii ya ndugu Ainon Gesase tena ametoa nyumba rasmi kwa mahali ambapo mchungaji wa mtaa atafikia. Semeni amina. Na asubuhi nimekwenda kuikagua tukiwa na mchungaji wa mtaa, nyumba nzuri, umeme, maji, kila kitu. Kwa hivyo tunapongeza sana hiyo familia. Lakini kwa pongezi kwenu wote sasa, kwa umoja wenu pamoja na juhudi nyingi mlizofanya kwa ajili ya kuombea kwamba Mungu afungue kazi maeneo haya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kuwapongeza kwa na njonzi ya kujenga nyumba mpya ya mchungaji ambayo leo tutakwenda kuweka jiwe la msingi. Ninaamini kwamba kwa kuwa sasa mtakuwa na mchungaji wenu hapa, jengo hilo nalo litachukua muda mfupi ili pastor tena atoke kwenye ile nyumba aliyo pewa aingie sasa kwa nyumba ya mission. Mnasemaje watu wa Mungu? Naamini jambo hilo mtalifanya kwa haraka na kwa upesi. Kwa hivyo tunawashukuru sana na baadhi yenu ambao pia mmejitolea pamoja na ndugu wengine ambao sikuwataja, wengine wako Marekani, wako nje ya nchi, wengine wako Dar es Salaam, wengi ambao pia wana hamu ya kutaka kuendelea kuchangia maendeleo ya mtaa huu. Lakini bila kusahau nimpongeze na kumshukuru sana yule mchungaji Mlei ambaye pia tulimleta hapa. Bahati nzuri ni kuja mwenyewe kuja kumtambulisha kwenu, mchungaji Benjamin Wanchara ambaye yeye ndiye alikuwa mchungaji mlei katika mtaa Kivuli, ambaye nadhani bado yuko masomoni ya kupata nafasi ya kuja hapa. Lakini nimeona wachungaji wengine ambao pia wako kwenye masomo wako hapa, wameungana na sisi, na ninyi pia tunawapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kwamba songeni mbele, endeleeni kusoma, mje mka support na kulisimamia kanisa hili la Mungu. Sasa baada ya kushukuru wote waliohusika, waliofanya kazi kubwa, na wazee wa kanisa na viongozi wengine waliosimamia kanisa. Sasa na kwa kuwa nimeshawapa pia historia ya mchungaji wenu, basi nitawauliza sasa mambo machache ili muweze kuja. Ninaomba washiriki msimame niwaulize maswali machache hapa kama mtaweza kuyatii na kuyafanya jinsi tunavyokusudia. Nitawauliza maswali machache kama washiriki ili kuonyesha nia yenu Kwamba mnapotaka mtaa, naomba wazee wa kanisa waje hapa mbele. Wazee wote wa kanisa mnaounga mtaa huu. Basi wazee wa kanisa mtatamka maneno haya: Mungu amekuwa mwema sana kwetu kutuletea mchungaji mpya katika mtaa wetu. Tumekuja leo kufungua ukurasa mpya katika historia ya kanisa letu, mwanzo wa uchungaji mpya. Basi kusanyiko, mtaitika maneno haya machache. Kusanyiko, mtasema haya: tumepokea karama kutoka kwa Mungu ambaye ametuandaa kwa ajili ya huduma, kuongoza, kufundisha na kututia moyo. Kusanyiko, mtasema maneno haya: tunapenda kuwa sehemu ya familia ya mchungaji na tunafungua mioyo yetu kwa familia ya mchungaji. Kwa sababu hiyo, mimi kama mwakilishi wa conference ningependa niwaambie ya kwamba kama mtaa au kama makanisa leo tunawapatia mtaa, lakini kuna changamoto nyingi ambazo itabidi muweze kupambana nayo ili kuweka mtaa wenu katika hali inayostahili. Na mengine nimeshawaeleza, kwa mfano ya kukosekana kwa nyumba halisi au nyumba kamili ya mission ya mchungaji. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo inabidi mshirikiane. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya kumshuhudia Yesu Kristo na kupanua kazi katika maeneo ambayo injili yetu haijafunguliwa. Hiyo ni changamoto nyingine kubwa ambayo ninawaomba kwa umoja wenu, mshirikiane, muhakikishe kwamba makundi, makanisa mnazaa makundi, nayo makundi nayo yazae kanisa kwa haraka. Kwa hivyo ni changamoto ambayo ninawakabidhi kwamba mtakapokuwa mnarudi kama makanisa, basi mfanye kazi kwa nguvu, kwa bidii, kwa maombi mengi, ili hayo makundi yote yawe makanisa, na hayo makanisa tena yaondoke yaende tena kuzaa tena makundi mengine. Baada ya muda si mrefu tena hayo makundi tena yazae kanisa. Na tunatamani kwamba mtaa huu ambayo tunakwenda kuwapa, baada ya muda si mrefu tena mtaa huu tena uzae tena mtaa mwingine. Amina. Ya, kwa hivyo tutafurahi kusikia kwamba kwa umoja wenu na kwa ushirikiano basi mtafungua tena mtaa mwingine. Sasa kama mnakubali kupokea changamoto zote hizo, mtasema maneno haya: tunapokea changamoto hii, semeni, ya kumwakilisha Kristo aliye hai kwa kupitia katika maisha na huduma yetu. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, awalinde, awatunze mnapokuwa mnaingia tena katika hatua nyingine, kuwa na mtaa ambayo mtaa huu basi nayo itafanya kazi kwa umoja wa makanisa hayo ambayo tayari tumekwisha yataja. Sasa kutokana na maelezo hayo, nahitaji sasa niweze kutangaza kwa kuzinduliwa rasmi mtaa huu ambayo sasa itakuwa na mchungaji wake mpya kama nilivyokwisha kueleza. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 2022, kwa niaba ya uongozi wa Mara Conference, mimi mchungaji George Ezekiel Ojwang, mwenyekiti wa Mara Conference, ninatangaza kuwa Getembe imekuwa mtaa rasmi ikiwa na mchungaji mpya. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tumepiga magoti mbele zako tukikushukuru kwa namna unavyotupenda upeo, tukikushukuru kwa namna unavyotupigania vita, tukikushukuru kwa namna ambavyo unafungua kazi yako mahali mahali bila kujali hali ya watu, hali ya ubinadamu, bila kujali ukabila, bila kujali rangi. Umekuwa mwema sana kwetu. Na leo hapa Getembe tunakushukuru sana Mungu wetu kwa kukubali kufungua mtaa mpya, mtaa ambao tulikuwa tunatamani kwa kipindi kirefu. Tunakushukuru Mungu wetu kuwapatia mchungaji mwingine mpya, mchungaji Edward Isaac, ambaye atakuja kuungana nao kama kiongozi wao wa mtaa. Ninaomba ya kwamba mtaa huu ubarikiwe, mchungaji wao abarikiwe na nyumba yake, wazee wa kanisa wabarikiwe sana na nyumba zao, washiriki na kila mshiriki moja moja kwa jina lake abarikiwe sana wanapoungana kwa pamoja katika kutunza, kulea, katika kulinda umoja wa maendeleo ya kazi yako katika mtaa huu mpya. Bwana, ninaomba baraka zako ziwe juu yao ili wafanye kazi yako kubwa ambayo wanatakiwa washirikiane na mbingu, wapate kufanya sehemu yao wakijiandaa wao na kuandaa wengi kwa ajili ya uzima milele. Katika maombi haya napokuwa nikiombea mtaa huu na mchungaji mpya, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya huduma ya mchungaji Jeremia Gasaya, kazi kubwa aliyoifanya kama mzee mwenye umri mkubwa, lakini ukampatia nguvu na uwezo, wakashirikiana na washiriki hao kufikia hatua hii. Umlinde na nyumba yake, mbariki sana na kumpatia matumaini. Siku moja Mungu wetu, kundi hili kubwa la waumini wanaounga mtaa huu pamoja na yeye na mchungaji mpya anayekuja pamoja na washiriki wote, kila mmoja kwa jina lake, kwa umoja wa conference yetu ya Mara na umoja wa kanisa lako ulimwenguni wote, siku moja tupate amri ya kurithi ule uzima milele. Asante sana kuwaleta pia na wachungaji wenzangu ambao tumeungana nao hapa, pamoja na wachungaji waliotoka mafunzoni ambao pia wamepata nafasi ya kuja hapa, pamoja na wageni waalikwa, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wenyeji ambao wamekuja kushuhudia tukio hili. Tunaomba Bwana kwa ajili ya ibada hii asitoke mtu yeyote hapa bila kubarikiwa, bila kulindwa, bila kutendewa mema, bila kuhurumiwa. Ninaomba ibada hii ilete hari mpya, moyo mpya, akili mpya, mipango mipya na ushindi mpya kwa ajili ya kumaliza kazi yako. Yesu, urudi nyumbani, utuchukue twende tukapumzike. Asante kwa ajili ya huduma hii na asante kwa ajili ya maombi haya, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimempa Kwa ajili yangu ili mimi niwe huru. Ni Yesu Mwokozi, rafiki wa kweli. Ni Yesu Mwokozi, rafiki wa kweli. Nimempata rafiki, rafiki wa kweli. Anajua shida zangu, mtetezi wangu. Alikufa kwa ajili yangu ili mimi niwe huru. Ni Yesu Mwokozi, rafiki wa kweli. Ni Yesu Mwokozi, rafiki wa kweli. Yesu aita kwa upole mwingi, uje leo mwanangu, achana na ya dunia hii, njoo kwangu upone. Yesu aita kwa upole mwingi, uje leo mwanangu, achana na ya dunia hii, njoo kwangu upone. Njoo leo kwake Mwokozi, panapo nafasi. Usifanye moyo mgumu, achana na dunia. Kumbuka wakati ni sasa, mlango uko wazi. Ndugu, harakisha panapo nafasi. Ndugu, harakisha panapo nafasi. Njoo leo kwake Mwokozi, panapo nafasi. Usifanye moyo mgumu, achana na dunia. Kumbuka wakati ni sasa, mlango uko wazi. Ndugu, harakisha panapo nafasi. Ndugu, harakisha panapo nafasi. Yesu aita kwa upole mwingi, uje leo mwanangu, achana na ya dunia hii, njoo kwangu upone. Yesu aita kwa upole mwingi, uje leo mwanangu, achana na ya dunia hii, njoo kwangu upone. Yesu